Utata mkubwa umeibuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na uwezo wa Harmonize wa kumzalisha ama kumpa mimba ama ujauzito mwanamke, na watu wanalizungumzia sana hili swala saizi kwenye mitandao ya kijamii baada ya video ambayo imeendelea kusambaa ikimwonyesha ex mkewe Sarah akiwa na ujauzito tena mkubwa tu, na mashallah anafanya photoshoot ya ujauzito wanaita maternity shoot. Sasa anafurahia mwenyewe akifront kile ambacho anatarajia kukipata. Sasa hili jambo limezua gumzo, lakini pia story kadha wa kadha kwa social media, kwa sababu watu wengi kwa hivi sasa wanahoji inakuwaje wanawake wengi wa Harmonize wanapoachana naye Harmonize wanapata ujauzito tena kwa haraka sana. Mind you, Harmonize amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na bibie Jacqueline Wolper, lakini pia cha ajabu mpaka wanaachana na anakwenda kumuoa Sarah, hakuwahi Jacqueline Wolper kupata ujauzito. Lakini pia Sarah na Harmonize wamekaa kwenye ndoa yao takriban miaka 4, lakini pia hakuweza kupata ujauzito. Na hata hivyo pia Harmonize mwenyewe amekiri amekuwa kwenye mahusiano na Kajala kwa miaka 4, lakini pia Kajala hajapata ujauzito mpaka leo. Japokuwa pia kwenye ndoa ya Harmonize na Sarah kulikuwepo na zile tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea kwamba Sarah amepata ujauzito, na hata wakati wanaachana ilitajwa kwamba Sarah ni mjamzito, lakini hatukujua ilikuwaje ujauzito ukadisappear. Of course pia hata kama mmekuwa ukifuatilia vizuri swala zima la Harmonize kuwa na mtoto ambaye ni Zuu, mwanzo lilikuwa likileta utata sana, na Harmonize alidaiwa kubambikiwa yule mtoto. Of course Sarah aliwahi kufunguka, huyu mke wa Harmonize aliwahi kufunguka na akaeleza kabisa wamefanya DNA test ya Zuu mara mbili ili kuconfirm kwamba mtoto ni wa Harmonize ama la, lakini pia mara zote ambapo walifanya hiyo DNA waligundua mtoto sio wa Harmonize. Lakini pia Harmonize siku ya kwanza anamtambulisha public mtoto wake bibie Zuu, aliweza kueleza kwamba amemficha kwa muda mrefu sana, na of course pia zikaibuka story kwamba ilibidi afeki DNA kwa ajili ya kuhofia kuipoteza ndoa yake na Sarah, lakini pia ukweli ni kwamba mtoto ni wa kwake mwenyewe. Lakini pia kingine, recently pia Harmonize ameconfirm kwamba wanatarajia kupata watoto mapacha yeye na Kajala, japokuwa haijajulikana kama Kajala tayari ni mjamzito ama wana hizo tu plani na bado hajapata ujauzito. So kuna vitu vingi ambavyo vipo kwenye mitandao ya kijamii na vinaendelea kuzungumzwa na watu, huku pia vikiendelea kuleta utata na kusababisha stori za hapa na pale kuendelea kuibuka kwenye mitandao ya kijamii. Of course saizi pia watu wengi wanahoji ni nani baba kijacho wa kwake mtoto wa kwake Sarah, kwa sababu toka ameachana na Harmonize saizi yaelekea mwaka na sehemu hivi. Nakumbuka aliachana mwaka jana mwishoni mwishoni, na hapo ndipo akavuma kuwa na bibie Kajala, lakini saizi ujauzito wake unaonekana upo kwenye miezi yake 6 7 hapo kwenda 8 na vitu kama hizo. So wengi wanahoji nani baba kijacho? Je, ni mbongo Mwafrika ama ni mzungu? Kwa sababu pia baada ya Sarah kuachana na Harmonize alionekana mara kadhaa na akihang out na wazungu wenzie, lakini pia kuna muda pia alionekana akiwa na wabongo. Kuna muda pia zilivuma tetesi za kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii kwamba Sarah katoka kimapenzi na Sallam SK, meneja wa kwake Diamond Platnumz. Sikujua zile stories ziliishia wapi. Kuna muda pia ikavuma kaingia kwenye mikono ya Rayvanny. Of course pia ikatajwa kwamba hiyo ni moja pia ya sababu ambayo ilipelekea bifu zito sana ambalo limekuwa likiendelea dhidi ya Harmonize pamoja na Rayvanny, kwamba Sio Kajala na Paula tu ambao wamekuwa wakionekana kama chanzo cha ugomvi wa Rayvanny na Harmonize, lakini pia Sarah na mama yake mzazi Mico Rochet nao pia wamekuwa chanzo cha ugomvi wa Harmonize na Rayvanny. Of course wote walikuwa wakifurahia sana kupata chochote kitu kutoka kwa Sarah, kwa sababu Sarah alikuwa ni sponsor wa kutosha tu wa Harmonize na ndiye kwa asilimia kubwa aliweza kuyabadili maisha ya Harmonize kutoka kwenye maisha duni ambayo alikuwa akiyaishi na mpaka kumpatia jeuli ya kujiondoa katika record label ya WCB Wasafi. Kuna story mingi behind the scene ambazo zimekuwa zikiendelea kusikika, na of course story zote ambazo zimekuwa zikiendelea kusikika zimekuwa zikileta mikanganyiko ya hapa na pale, lakini pia kubwa zaidi, watu wengi kwa hivi sasa wanahoji ni nani baba kijacho wa mtoto wa kwake bibi Sarah. Of course pia wengine wakianza kusema yawezekana akawa hata huyo Salam, kwa sababu naye alipita hapo, na kama mnakumbuka kipindi fulani Sarah alitangaza kurejea Tanzania na akapewa promo sana Wasafi, na hapo ndipo tetesi zilipovuma sana sana kwamba Sarah kaja kudai mali zake kwa Harmonize, na of course amekuwa influenced na moja wa watu wa WCB Wasafi. Of course pia Juma Lokole alikuwa moja kati ya watu ambao waliwahi kulishadadia sana hili, wakati huo Sarah akimbuluza mahakamani Harmonize kwa madai ya talaka na kutaka migawanyo ya mali. Vilitokea vitu vingi sana na watu wengi wakajua kwamba ule ndio ungekuwa mwisho wa Harmonize, angefeli vibaya mno, kwa sababu wengi waliamini kila alichokuwa kikimiliki Harmonize kinatokana na Sarah. Lakini pia hatujui kesi ya mirathi iliishia wapi, kwa sababu mpaka leo Harmonize anaendelea kula bata na bibi Kajala, huku akionekana sehemu tofauti tofauti za kujidai na makopakopa kama yote. Of course mwanzo ilikuwa ngumu kwa Sarah kukubali kwamba Harmonize tayari yupo na bibie Kajala, lakini pia recently imebidi akubali matokeo na kuonyesha kwamba ka move on kwa hizi picha za ujauzito wake. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sijui, lakini tu kitu kimoja ambacho mie na uhakika nacho ni kwamba endapo tu nitajua kuna jambo lolote jipya limetokea, kwa uhakika kabisa nakwambia sito hesitate kurejea hapa, nihakikishe na kujuza pia wewe ambaye umetenga muda wako kuja hapa kunifuatilia uweze kuyajua yale ambayo napaswa kukwambia. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa endapo tutafanya hivyo, mie ndo kitu pekee ambacho actually kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali tukutane wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo napaswa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.